Wanaambiana sasa, Dennis anamuita Tina. Mrs. Unajua wewe ndo CEO mpya wa hii kampuni.
Ndoa ya uwizi hiyo.
Kwa hiyo basi kuna wacheka.
Matapeli wamekutana.
Unajua mama wale kama wachekeshaji.
Wale haki ya Mungu waende tu wakacheze bongo movie sasa. Maigizo matupu. Wewe unawaangalia tu.
Aisee, mimi kwanza na njaa jamani, mfanyie mpango.
Mwanangu. Mimi hata sitamani kula sasa maana kwa hili jipya. Kevi. Mwanangu, kamtafutia hata juisi kwanza. Haki ya Mungu mwanangu, nimefurahi. Tena nimefurahi kweli kweli.
Mama, Waswahili wanasema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Yameshaiva.
Namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
Yaani hili swala limenisurprise sana. Unajua hata mimi mwenyewe sijawahi kufikiria hili jambo. Sijui umepata wapi akili ya kufanya hichi kitu jamani. Kweli mwanaume atabaki kuwa mwanaume.
Umekubali sasa eh?
Nimekunyoshea mikono baba. Niambie Kevi, umewezaje wezaje?
Unakumbuka kile kipindi nimekwambia swala la Tina niachie mimi mwenyewe, tajua jinsi gani nitalihandle. Basi pale ndipo nilipoanzisha mpango mkakati wa namna gani ya kumdestroy kabisa. Kwanza nilienda kuongea na wanasheria ni namna gani naweza nikahamisha mali zangu zote zikawa chini ya umiliki wa mama yangu. Unakumbuka kampuni ilikuwa inamilikiwa na babangu, eh? Na mama alikuwa ni miongoni mwa wamiliki pia, lakini wao kwa mapenzi yao na ridhaa yao wakataka mimi niwe mrithi wao. Kwa mimi nikaamua kurudisha kila kitu kwa wenye mali zao na nikabaki kuifanya kuwa siri. Kwa majigambo yote ambayo Tina alikuwa akiyafanya, alikuwa ajui kama nyuma ya pazia tayari mimi sina kila kitu. Na ndio maana hata unaona walipokuja kuleta barua zao za mahakamani, sijui za wapi mara wapi, mimi nilikuwa na enjoy tunawaangalia, sihangaiki kwa sababu nilikuwa najua mwisho wao utakuwa ni upi. Waswahili kuna msemo wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Na kweli wameishia ukingoni. Hongera yako bwana, kweli unastahili maua.
Au sio? Nipe maua yangu sasa usiku wa leo.
Kumekucha.
Unajua Dennis ni miongoni mwa watu waliopata hasara kubwa sana. Aliuza hisa zake na mashamba yake kwa lengo la kukusanya pesa kuniangusha mimi. Ndani ya kichwa chake alikuwa anaamini kuwa kama mipango yake itabuma, basi karata yake ya mwisho itakuwa ni Tina. Kwa nini Tina? Kwa sababu alijua Tina yeye anamuweza na anamudu. Atamshawishi kudai taraka, na baada ya taraka tutagawana nusu kwa nusu kila anachomiliki, ikiwemo hisa za kampuni, kitu ambacho kitamfanya Dennis arudi kwenye kampuni kwa sababu atamuoa Tina.
Kwa hiyo alitaka kurudi kwenye kampuni kupitia mgongo wa Tina.
Na kwa bahati mbaya misheni zake zimefeli, ikiwa tayari amemwahidi Tina kumuoa. Sasa sijui baada ya hili nini kitaendelea katika maisha yao. Lakini kama atamuoa Tina, atakuwa ni miongoni mwa wanaume waliopata hasara kubwa sana.
Na Tina pia kama ataolewa na Dennis atakuwa ni miongoni mwa wanawake waliopata hasara kubwa sana. Kwa sababu wote akili zao ni za mission. Wote akili zao zinawaza pesa tu. Wako tayari kufanya lolote kwa sababu ya hela. Sasa sijui wataishi maisha gani.
Yaani mume wangu, mchezo uliowachezea umekuwa kama hakimi wa bongo baba. Yaani umewacha wenzio na 400,000. Noma.
Moja ya vitu ambavyo namshukuru Mungu kwa sasa ni kwa sababu niko na wewe hapa. Tina, wewe ni aina ya wanawake ambao wanaume wengi wana ndoto ya kuwa naye. Najutia siku zote nilizoishi kwa kutokuliona hilo. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Nikianza kukusifia sijui nianze na nini, kwa sababu nikianza na macho bado nitatamani kusifia midomo yako. Nikisifia midomo yako bado nitatamani kusifia uzuri wa sura yako. Nitakapozungumzia sura nitatamani kusifia umbo lako. Lakini vyote nimwachie Mungu, kwa sababu ameonyesha ukuu wake kwenye uumbaji wako. Nakupenda sana Tina.
Dennis, hebu acha unafiki. Kama ulikuwa unanipenda, kwa nini ulinitumia na kuniacha?
Sasa Tina, tusizungumzie yale ya nyuma. Unajua mwanzo nilikuwa na kisasi, kwa sababu nilijua baba yako ameshiriki mauaji ya babangu. Lakini baada ya kujua ukweli kuwa hajashiriki ni babake Kevi, najutia na ninalaumu sana. Nichukue nafasi hii kukuomba msamaha. Nisamehe sana. Na kingine, tukifanikisha mipango yetu ya kudai talaka na ukawa tayari umeachana na Kevi, na kuahidi kukuoa. Kweli sitanii?
Dennis, unamaanisha?
Tina, nitakuwa mwanaume mjinga sana kama nisipokumiliki milele.
Kwa hiyo unaniahidi kwamba utanipenda milele na utaniacha niteseke peke yangu, si ndio?
Tazama macho yangu. Unaona nini ndani yangu? Ni taswira ya sura yako ambayo haiwezi kufutika milele. Nitakupenda leo, kesho na siku zote nitakazojaliwa uhai katika hii dunia. Kuwa na amani. Moyo wako uko sehemu salama.
Sawa Dennis, nimekuelewa.
Kweli. Nimemisi sana kile chakula nilichokipoteza kwa muda mrefu. Na leo nitaki.
Mama.
Umeamkaje mwanangu?
Salama. Umeamka saa ngapi mama?
Kusema ukweli mwanangu, nimeamka mapema sana.
Sikuwa hata na usingizi. Usingizi wangu leo mwanangu ulikuwa mang'amng'am sana.
Tatizo ni nini mamangu?
Japo kwa jana mwanangu umenipa habari nzuri za kufurahisha, lakini bado mamako nina wasiwasi.
Mama, wasiwasi wako ni nini?
Unajua mwanangu, hawa watu ni vigeugeu. Huyu Tina na Dennis kama wameungana pamoja, nina hofu wanaweza wakawa mwanangu wameshatuweza hawa. Mipango yao wale kila siku mwanangu haiishi.
Mama, huu mchezo unachezwa kwenye makaratasi. Sawa. Wewe ondoa wasiwasi. Tulipofikia ni pazuri. Ushindi uko njiani. Sawa mama?
Sawa. Nakuamini mwanangu.
Uchangamke sasa, usiwe na wasiwasi mwingi mama. Tunaweza tukasimamishwa mahakamani, tukaanza kutetemeka, tukashindwa kujieleza.
Mahakamani tena? Mimi nitakuachia wewe mwanangu hodari wa kuongea.
Au sio?
Mimi naweza wapi mambo ya mahakamani mimi?
Niachie mimi sasa.
Aya mwanangu. Mimi nikutakie kazi njema.
Mama, ushinde salama.
Na wewe pia mwanangu kazi njema.
Haya mama.
Haya, kuwa makini huko sasa.
Haya.
Oh.
Mwanangu G,
Ah, hiyo mimi. Vipi?
wewe ndugu yangu.
Ah, fresh vipi hapa yani wewe hapa? Wewe kuwepo hapa yani vipi? Sijaelewa. Umenikumbuka au vipi yani?
Sikia mwanangu nikwambie. Unajua sisi mwanangu wanaume, si ndio? Kwa hiyo kuna mistake huwa zinatokea tu katika maisha brother. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa vya mpira tunasameheana tu. Mimi mwanangu labda niwe muwazi tu kwako. Unajua ndugu yangu. Tena kitambo unajua mishimishi zetu nyingi huwa tunafanya wote.
Naelewa, naelewa.
Umeona bana? Mimi mwanangu na jambo moja tu naomba unisaidie mzee wangu. Moja tu.
Mimi naweza kukusaidia wewe tajiri.
Au usifikie huko. Umeona mwanangu? Mimi mwanangu sasa hivi sina kitu mwanangu. Kwa hiyo mimi naomba nisaidie mwanangu hifadhi. Nikawa hata siku mbili au tatu. Kuna michongo yangu na seti kasa mimi na chomoka zangu South Africa kama tulivyokuwa tumepanga. Sema sasa hapa kuna jambo moja limeingiliana mwanangu.
Yaani siku mbili, nikupe siku mbili wewe uingie huku kwako. Huku. Hilo swala haliwezekani. Alafu nakumbuka mimi sio riski. Nakumbuka maneno yako. Mimi sio. Juzi tumetoka kuonana. Una hela, una kibunda, umevimba. Leo vipi? Mbona kama umepauka miguu? Alafu sikuelewi elewi vipi? Hebu vipi?
Umeona? Mwanangu G. Unajua sio vizuri kuishi na visasi mwanangu. Unajua sisi wanaume kuna vitu vingine tunafuta tu vinakuwa vimepita. Huwezi kuamini mwanangu, kweli mwanangu yeye alikuwepo kama mwenyewe unavyoelewa. Sasa tulipiga mshinda. Wewe si mpigia mwanangu yako, kwani kudhulumu mwanangu familia?
Na ilikuwa ni mge wangu. Si kazi yangu nilifanya. Ilikuwa ni haki yangu.
Sisi familia mwanangu, umeona?
Na ile ilikuwa ni haki yangu.
Muamini kuzingatia familia nini fresh hapo ududu, si ndio?
Kwa hiyo muda huwezi kuingia? Huwezi kuingia.
Sawa. Sawa mwanangu jua basi. Ah, unajua wewe kataa wewe mwanangu bwana.
Mimi na wasia.
Sasa wewe na Masea, endelea kukaa. Kuja kupigia mngumi huo. Siku hiyo nimekumind mwanangu, umenitukana pale nimekukaushia. Afu mazingira fulani unakuja nyumbani unani usinichekee babu.
Yale mengine mwanangu anakuwa kama masiala hivi fulani utani utani.
Ah.
Unajua mwanangu tunataniana muda mwingine.
Mimi sina masiara hivyo. Cha kufanya sasa hivi wewe futika hapa bro. Ushatumia hela vibaya, ushakula, ushaibiwa mwanangu. Ujanja wote umepigwa hela ya wanawake. Hebu tembea bana.
Unajua mwanangu
Utaletea kesi bwana, wewe mwenyewe unatafutwa, pita hivi. Unataka tukamatwe wote au? Afu sikia nikwambie, wewe unakuja kukaa hapa. Mimi ninachofanya nafanya nini? Mimi nishaona na Dennis. Afu ashanipa kazi nikutafute. Kikupata nimwambie. Sasa mimi nitakuchoma, mimi nitamwambia Dennis wewe umekuja hapa.
sasa kwani tufikie huko mwanangu?
Mimi namwambia wewe umekuja hapa. Wewe ndio kung'ang'ania hapa Mangoe. Mimi nitamwambia.
Karibu.
Kwa chagua moja.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri.
Nafutika au vipi?
Karibu, ingia.
Habari yako dada?
Salama.
Naitwa Yusufu, natoka serikali ya mtaa.
Karibu.
Asante sana. Mr. Kevin nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Oh. Basi sawa. Sasa hapa mimi nina barua yake na ni wito wa mahakamani.
Mahakamani? Kuna nini tena?
Hii barua imejieleza kila kitu, kwa atafahamu kila kitu kama atapata wasaha wa kuisoma hii barua. Uwe na siku njema.
Asante. Halo Kevi. Kuna mtu amekuja hapa nyumbani. Amejitambulisha kuwa ametoka serikali za mtaa. Ameleta barua. Na kwa maelezo yake ni wito wa mahakamani. Unahitajika mahakamani. Umefanya nini tena? Mi mpaka naogopa yani. Sawa.
Nina furaha sijui hata nikwambie kitu gani yani.
Tushare kwa pamoja basi.
Hapa Kevin kashapokea barua ya wito mahakamani. Kwa hapa nadhani Alhamisi tutaenda kwa pamoja. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi hapa niko bega kwa bega na wewe kuhakikisha unapata haki yako. Na ukishapata tu pete kwanza ya uchumba. Kabla sijachelewa natangaza ndoa.
We.
Vitu viende haraka haraka, sitaki kuchelewesha. Wakati huo nikijiandaa kuingia katika kampuni kama CEO mpya kwa tiketi ya nani?
Kama nakuona vile ya Tina Gamba. Ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu, una akili mno.
Unishindi mimi. Sasa mimi nafikiri nimuite bodaboda akupeleke nyumbani, alafu mimi niingie kwenye mishemishe kidogo.
Ah, bana mimi nataka tuende wote bana nyumbani. Mimi siwezi kukuacha mwenyewe huko.
Sasa unafikiri tutaongozana hivi kila wakati? Kuna vitu navifuatilia natakiwa kuviweka sawa mpenzi.
Sawa, lakini mimi bana nishakuzoea bana mpenzi wangu.
Hebu subiri nawe. Hello?
Sogea basi hapa mbele kidogo hapa. Daya poa. Anakuja. Kwa mbali.
Kwa hiyo unataka kabisa mimi niende nyumbani nikuache?
Kwani shida nini? Mimi sina kuja haraka. Furahi basi. Tabasamu. Chiu chiu chiu.
Toka hapa.
Mrs. Dennis. Baada ya talaka unakuwa Mrs. Halali.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.